Mzee Hassan Dalali, baada ya kupata ratiba ya klabu ya Simba kwenda kucheza na WYDAD CASABLANCA, kwanza ulipokeaje hii taarifa?
Mimi kwa sababu nilijua, kwa sababu katika zile timu nane kwa hiyo yoyote tungekutana naye, awe huyo, awe Mamelodi, sio awe nani, Raja Casablanca, kitu kwa hiyo. Kwa hiyo sikuona kitu cha ajabu kukutana na Wydad.
Unavyowaangalia tu hawa WYDAD CASABLANCA, kiukweli kabisa kutoka moyoni, ni saizi yenu
Sana. Unajua watu wamekuwa waoga, hasa washabiki, unaona eh? Ukiangalia hata kama grupu yale ya Simba, unaona eh? Maelezo yao wanakuwa woga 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 woga, wako kama vile hajiamini, lakini wako watu wengine ambao wanasema sisi tutawafunga tu.
Kama vile hawajiamini.
Na mimi niwaambie tu wanachama wa Simba, kwanza waondoe woga. Simba ni timu kubwa sana, unaelewa eh? Ya miaka zaidi ya 85 sasa, naona bwana, ni timu kubwa mno, imeshakutana na watu wengi tu. Wewe mwaka 74 tulifika nusu finali kombe hili hili mwaka 74. Miaka mingapi sasa?
Ni mingi sana.
Unaona bwana. Sasa woga kitu gani? Unaona, kwa hiyo mimi niwaambie tu wanachama kwamba hata mimi kama mzee wao mimi siogope. Au Wydad sijui hata kwa Wadadi hata kwa midadi, sisi hatumuogopi.
Unavyowaona hawa WYDAD CASABLANCA, wengi wanaanza kama vile kukatishwa tamaa baada ya ratiba hii kutoka. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka wanasema kwamba Simba sasa imefika muda wao wa kufungasha virago vyao na kurudi hapa nchini Tanzania. Wewe kama wewe unaiona Simba wapi katika michezo hii miwili, nyumbani na ugenini?
Kwanza mimi na timu nzuri, najua. Na timu nzuri kuliko hata wale. Unaona? Kwa sababu mtu chako unakidharau kwa sababu ni chako. Unaona? Lakini jirani yako atasema jamaa kapasua kweli. Sisi tuna timu nzuri sana kuliko hata wale. Unaona? Tofauti yetu na huyu kasajiliwa si bilioni 1, huyu kasajiliwa milioni 800. Lakini ukiangalia katika mpira sisi tuko juu, tuko vizuri sana.
Mpira ni ule ule tu
Mpira ni ule, tuko vizuri sana. Na mimi nakwambia hapa wale hawatoki.
katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Hawatoki. Sisi tunawapiga hapa na tunawapiga na kwao vile vile.
Haya maneno huoni labda unasema kiwanachama zaidi kwa sababu wewe ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi?
Mimi si timu yangu naiamini. Naamini timu yangu, washabiki wangu, wachezaji wangu wanajituma sana, unaona? Na hata ukiangalia hata records manake. Ukiacha ile 74, lakini ukija 93 tuliingia finali. Unaona? Na wale Abidjan. Unaona bwana? 2003 tumemtoa Zamalek akiwa bingwa kama huyu. Angalia hiyo 3-3 hiyo. 93, 2003 na hii 2023. Hebu ichukue tu 3-3 ile. Unaona bwana? Ile peke yake inakuonyesha kwamba mwaka huu ni mwaka wa Simba.
Kwa hiyo ni 3-3, ni mwendo wa 3-3. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinaenda kuwa kihistoria zaidi, si ndio?
Ndio. Yaani mimi nakwambia na watu wa wasiwasi wanachama sio mnaogopa. Mbona sisi wazee hatuogopi? Wadadi nani bwana? Waidadi, Waidadi. Kwa nini si idadi? Atapata midadi siku atadondoka, atabadilisha mashetani. Sisi tunampiga tu.
Huyu ni mzee wangu Haji Manara tena ni mzee wangu Hassan Dalali huyo tunazungumza naye hapa baada ya kupata taarifa kwamba Simba anaenda kucheza na WYDAD CASABLANCA. Unaiona Simba hii ambayo ya msimu huu 2023 ni miongoni mwa Simba ile ambayo iliyofuata vizuri katika miaka minne iliyopita. Utofauti unaona uko wapi?
Unajua wazee zamani wanasema kila zama kuna kitabu chake. Na kila kitabu kina mtume wake. Yeye miaka mitatu ile mingine, si ndio? Na huu mwaka mwingine, unaelewa? Huu mwaka mwingine tuna kitabu kingine, tuna wachezaji wengine, unaona bwana, na wanacheza vizuri sana, wanafanya vizuri. Mpaka kuingia robo sema siara, unajua. Katika kombe la Afrika, la bingwa, sema siara. Tumefika pakubwa sana. Watu tu wanadharau timu yao kwa sababu tushaizoea zoea Simba Simba Simba. Wao wenyewe kule. Hata wao wenyewe Wydad wana wasiwasi kukutana na Simba pia.
Lakini wewe unavyoiona tu hii Simba hii haina utofauti na ile Simba iliyopita.
Utofauti wake ndio nakwambia, kila mwaka au kila kitabu kina zama zake. Unaona? Wale walikuwa wengine na baadhi ya wengine wako huko, si ndio? Akina Chama kina Nasi wako huko, unaona ba. Lakini mbona timu yetu nzuri sana. Kitu muhimu unajua ni kushikamana. Viongozi, wanachama, Washabiki, unaona bwana, wachezaji, benchi la ufundi kuwa kitu kimoja. Kama kuna tofauti zetu zote tuondoe. Kwa sababu masuala ya uchaguzi yalishakuja siku nyingi, hayana hata maana tena. Sisi tuiangalie Simba Sports Club. Sababu si wengine bana, ni kwa ajili ya Simba tu. Ndio vizuri eh? Sisi tunaipenda Simba, tunaipigania Simba yetu hata iweje. Unaona bwana, kama mimi huwezi kuniondoa kwenye Simba. Ushaelewa bwana? Nasema mimi nitasaidiana na yeyote yule. Unaona bwana, kuhakikisha mechi zetu. Kwanza unajua tuna mechi mbili, dabi mbili. Kuna mechi ya Simba na Yanga.
Tarehe 16 hiyo.
Na kuna mechi ya Wydad. Zote hizo ni dabi unajua. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, sisi tutapambana. Sisi wazee tupo, tutasaidiana na viongozi wetu na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba mechi zote mbili hizo.
Mpaka hivi sasa kidogo ukiwa nje ya Simba kama uongozi, upo nje kidogo ya Simba, kama sasa hivi kama vile ni mwanachama wa kawaida, kunakuwa na ushirikiano wa hapa na pale?
Bibi ni mzee wa klabu. Ushaelewa? Na mimi nakuwa na mpilano juu. Bibi sasa kuna mpilano. Pamoja kwa nalipa, lakini mimi nakuwa na mpilano. Na mchango wangu ni huo. Mimi kila mechi nalipa bwana 20,000. Hawana, huo ni mchango wangu. Mimi siingi bure bwana.
Wengine
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Ushaelewa vizuri eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu kwa pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Iwe kwenda kuhamasisha nipo, kama si wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama. Ushaelewa vizuri eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale, baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Kuna Joshua Onyango, wengi sana wanalaumu laumu kama vile ni mzee, wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona hawa ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi kwa siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Wako?
Mbona mkatae?
Unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu, unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Kina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?
Kipindi ambacho wewe ulikuwa kiongozi, mwenyekiti mstaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Wakati ule unajua tulikuwa tuna mwekezaji. Ushaelewa eh? Tulikuwa tuna mwekezaji, ni sisi wenyewe tunapata matatizo. Mimi nishawahi kuuza mpaka friji zangu kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji. Wenzangu nishawahi ndio.
Friji. Umeuza friji kwa niaba ya
Kupata hela kulipa mshahara wachezaji. Hata wenzangu kina Kaduguda wamewahi kuuza mafriza yao. Yule marehemu Chano Almasi aliuza gari yake. Wakati ule hatuna nani, unategemea gate collection, unaona? Pesa ndogo sana unapata. Unaweza kupata milioni 3. Sawa. Haya, wakakata kata sijui uwanja na nini, kilichobakia pale wale wachezaji kama mmeshinda wanachukua 60%. Mimi nabaki na shilingi ngapi?
kama posho zao.
Kama pesa zao unaona bwana, unataka mshahara hapo hapo, kambi hapo hapo, sijui usafiri, kila kitu. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi kwanza atasema tuko wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tofauti yetu na zamani na sasa, sasa hivi kuna uwekezaji. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri sana. Unajua Mohamed anatoa hela sana Simba. Mimi nampongeza sana kijana.
Na kumekuwa na mganganyiko hivi, maneno ya hapa na pale, huko tutaenda baadaye. Hapa kwenye ambapo wewe ulipokuwa kiongozi na umesema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa mnaviuza, mwana bwana, ili mradi tu mwisho wa siku mambo yaende. Na sasa hivi ambapo kuna mwekezaji, inafeli wapi?
Hasa kufeli namna gani? Mimi sijaelewa hapo.
Yaani kuna baadhi tu ya mambo yanakuwa hayaendi.
Mimi naona sema naenda vizuri tu. Kwa mfano nataka mashindano haya, si tumefunga mechi moja tu na Waraja.
Mechi mbili.
Na nani?
Raja amekufunga hapa Tanzania, wamekufunga kule Morocco, na Horoya nao pia walikufunga kule kwao.
Sawa, lakini sasa tumeingia robo.
Sasa kuna tatizo gani?
Tunazungumzia ndani ya uongozi wenyewe, kunakuwa na msigano msigano.
Mimi usijui kama kuna matatizo ya ndani ya uongozi, mimi kwa sababu kweli sijui. Mimi naona watu wako pamoja, kama kwa mfano tumekwenda kule Uganda, kina Aden Rage wamekwenda, kina Sano, kina nani. Watu tuungana pamoja. Hata sisi sijui kama nilikuwa naumwa, lakini mechi ya juzi hapa na Horoya nilikuwa uwanjani, unaona bwana, kusupport timu yangu, unaona. Kama kuna matatizo ndani mimi sijui kusema kweli, kwa sababu sijayasikia. Sijasikia bado.
Ni mpenzi wa kufuatilia vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni, mwekezaji wa Simba
Kama kipi sasa?
amezungumza mengi hapa kati ya majuma mawili hapa, ametrend yeye,
Sasa mimi siwezi kumzungumzia Mohamed. Mimi nasema Mohamed ni Simba. Simba iko ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake. Kwa sababu mimi namfahamu Mohamed sana. Sasa vizuri toka udogo. Yule alikuwa anakuja uwanjani akiwa kijana mdogo sana. Nadhani miaka 9 kama 9, kati ya 9 na 10. Azim Dewji akanimleta, baba yake si mdogo mkubwa, alikuwa anamleta uwanjani. Shamba la bibi wale. Akiwa kijana mdogo sana. Toka wakati kina Mogela wakati ule. Alikuwa anakuwa, yani mtoto amekulia kwenye klabu ya Simba, Mohamed sana. Na mapenzi yake yamepitiliza kwenye Simba. Sasa mimi ukiniambia Mohamed si nini, mimi kwa sikuelewi. Mimi namuunga mkono sana Mohamed kwa sababu namjua vizuri. Shaelewa, namjua vizuri sana na ana mapenzi na ana uchungu kwa klabu.
Anasema kwamba anapata hasara.
Hadi kawaida tu sasa hiyo kama anapata sala sijui mwenyewe, mimi sio ninotoa hela bwana. Unaona? Lakini nasema Mohamed anasema hata kama Simba anapata hasara, lakini bado anaendelea kusaidia Simba. Yaani yeye yuko pa Simba kwa mapenzi. Unaona? Sidhani kama kaja pale kwa ajili ya apate faida au biashara. Mimi nadhani yeye mapenzi.